Mafuta, sukari, mtoto asivunje. Hii hapa ni mafuta, chukua mama, ya kwako hiyo ya kupikia. Ya hapa kuna ndala ya kwako. Hiki hapa ni kiatu special kwa ajili yako. Jipime kama kitakuenea kwanza, ni sije nichukua namba ambayo sio yenyewe. Eti.
Jipime kwanza.
Jipime tuione, jipime. Vaa tu mama.
Pima ni chako.
Usiogope, cha kwako. Namba yako hiyo.
Ndio.
Au sio? Hiyo vipi, umeionaje?
Iko sawa.
Iko sawa. Inakupendeza?
Inanipendeza.
Umependeza sana.
Na nashukuru sana, nimeshapata mzigo. Lakini niko nasema hivi, hapa sio kushauziwa. Kwa hiyo kuko watu wengine wanitafuta hata sehemu ya kuishi.
Au sio?
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, niite ka brand kadogo Top SGR. Bana, exclusive interview, nimerudi tena kwa Mama Nyota. Najua tunamfahamu Mama Nyota na kama siku mbili nyuma hivi tulikuwa kufanya naye interview ambaye alikuwa anasema aliachwa na mume wake. Pia familia wamemtenga na akasema kuwa alikuwa muda wa saa 11 hajatumia chakula. Alikuwa hajapata chochote ambacho atatumia, alikuwa anapika maharage. Lakini tukapata msaada kutokea watu wa USA ambao walikuwa na kidogo chao wakaamua kumsupport kwa sababu walisema ana uhitaji wa mafuta, mboga, sabuni, unga na kuendelea. Ukitazama hapa, hii hapa ni mchele. Hii hapa ni mchele. Hapo humo mna sabuni, mna mafuta mama kujipaka, mafuta ya watoto kujipaka, mna sukari. Hii hapa ni unga, hii hapa ni mboga, hii hapa ni mafuta na pia kuna mkaa. Ile pale ni mkaa unavyoiona. Baadaye hapa ni Sadi TV, acha nipige mastori na mama yangu aniambie amejisikiaje na amepokeaje labda zawadi ya leo na imefika kwa ukubwa gani kiupande wake, kwa sababu alikuwa ategemei. Hapa ni Sadi TV, subscribe, like your comment kwa kuweza kupata updates zetu. Atupowi atubowi, tuondoke duniani. Chao. Jambo mama, unaendeleaje?
Jambo. Salama.
Au sio? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tovonja Sumani.
Au sio? Umefika hapa, imekuwa ni mara ya kwanza kukuona. Sijui kama hapa ni ndani yako.
Huu ni jirani yangu Asele. Tena mimi ndo de cluster wake.
Pastor wake.
Na mimi mwanajamii.
Mwanajamii, au sio? Umefika hapa kama mama kiongozi.
Ndio.
Mama kiongozi wa mtaa. Au sio? Ulikuwa wapi? Maana tulifika mara kwanza tukukuonaga.
Nilikuwa shamba.
Ulikuwa shamba, eh? Au sio? Nimependa sana kwa kufika kwako. Wacha nisogee kwanza kwa mama Nyota. Naona kama amepoa, yaani kama hajapenda penda vipi?
Poa.
Ujambo?
Sijambo.
Cheka basi kwanza kidogo maana zawadi ndo zimefika. Au sio? Swala kama lile limekufikiaje kwanza wewe kama mama Nyota?
Nashukuru sana, nimeshapata mzigo.
Ushapata nini?
Mzigo.
Mzigo. Au sio? Neno moja kwa watu labda ambao wamekusaidia swala kama na ile.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Au sio? Wacha nianze kukuonesha vitu ambavyo ulikuwa na uhitaji nayo. Hii hapa ni mafuta. Hii hapa ni mafuta ambayo tulisema kuwa ulikuwa haujatumia chakula mpaka saa 11. Hapa ni galoni ya mafuta. Hizi hapa ni sabuni kwa niaba ya watoto kufulia, sabuni mbili. Hizi hapa ni sabuni mbili kama unavyoziona. Hii hapa ni sukari special kwa niaba ya kupika chai na kuunga hata kwenye maharage nini na kuendelea. Tuasane kwanza na hayo. Kwenye haya mambo matatu hapa unayaonaje wewe kama wewe?
Niko sawa.
Yako sawa. Au sio? Kuna kitu ambacho kimepungua labda kwenye vitu vitatu hapa?
Hapana.
Hapana. Niko poa kabisa.
Niko poa.
Niko poa sana. Au sio? Kwa ndani hapa kuna mafuta ya watoto ya kujipaka. Hii hapa ni mafuta. Huu unapokea kwa sababu si unaona? Huu unapokea. Chukua mafuta hii hapo. Hii hapa ni sukari. Hii hapa ni sabuni. Angalia sehemu ambayo utayaweka, hata usiogope, si vya kwako. Mama De Cluster tusaidie kutuchukulia hata sahani ama beseni.
Leta kale ka beseni.
Leteni beseni kwa sababu ya kuweka vitu vyake special. Au sio? Right. Sabuni, mafuta, sukari, mtoto asivunje. Hii hapa ni mafuta, chukua mama, ya kwako hiyo ya kupikia. Ya hapa kuna ndala ya kwako. Hiki hapa ni kiatu special kwa ajili yako. Jipime kama kitakuenea kwanza, ni sije nichukua namba ambayo sio yenyewe. Eti.
Jipime kwanza.
Jipime tuione, jipime. Vaa tu mama.
Pima ni chako.
Usiogope, cha kwako. Namba yako hiyo.
Ndio.
Au sio? Hiyo vipi, umeionaje?
Iko sawa.
Iko sawa. Inakupendeza?
Inanipendeza.
Umependeza sana.
Na
Asante. Hapa kuna viatu pia, hapa kuna mafuta special kwa ajili yako, ni vikopo viwili special kwa ajili yako. Hivi hapa chukua.
Nashukuru sana.
Asante mama. Hapa pia kwa ndani kuna kiatu. Hiki hapa ni kiatu kwa ajili ya Nyota.
Nyota huyo hapa.
Nyota njoo vae, njoo vae. Naomba njia, naomba njia nimvishe Nyota kiatu chake. Nyota njoo. Hiki hapa kiatu chako. Vaa, vaa tuone kama kimekuenea. Sijui nikachukua namba ambayo sio. Au sio? Nyota hii hapa umeionaje?
Nzuri.
Ni ya mzuri eh? Inakupendeza eh? Sema neno moja kwamba alikuletea kiatu chako.
Nashukuru.
Unamshukuru eh? Au sio? Wacha niingie pia niangalie kwenye mfuko kuna vitu vingi sana. Hapa kuna kiatu cha mdogo wangu hapa. Andele, kama ndo Andele. Kiatu special kwa ajili ya Andele. Hii mfuko utakuja kumwagika. Subiri nichukue hapa. Jipime, jipime, usiogope, usiogope. Kameramani onesha huku aone kiatu chake ndio itoke hapa. No, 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 no. Vua, vua, vua. Vua. Va, va. Va hivi. Ya, na huu mguu, na huu mguu. Ingiza. Uko poa? Neno moja labda kwa aliyekuletea zawadi yako ya kiatu.
Nashukuru.
Sema neno moja. Huyu hapa sio mwongeaji. Huyu hapa sio mwongeaji. La kumalizia hapa kuna kiatu cha mdogo wangu wa mwisho. Hiki hapa ni special kwa ajili yake. Wacha nimvishe.
Bienvenue.
Kitamwenea kweli. Au sio? Kinamwenea ama ni kikubwa?
Hapana, kitamwene.
Kitamwenea. Atakuwa nayo. Au sio? Hizo hapo ni surprise kwa niaba ya viatu na vinginevyo. Neno moja kwanza kwa waliojitolea kwa niaba ya kununulia watoto wako viatu.
Nashukuru sana.
Na nasubiri maharage ya ive nini na nini, tukaleta mboga mikebuka. Hii hapa ndoo nzima mikebuka, ndoo nzima. Guys, hii hapa ni ndoo ya mikebuka. Mikebuka ndoo nzima. Pia neno moja kwa waliojitolea kwa niaba ya kununulia mikebuka.
Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Unashukuru. Mungu ambariki. Au sio? Chukua hizi hapa ni za kwako. Chukua.
Funikia
Funikia mama, hii hapa ni ya kwako. Mtoto mpe ya kwake. Mgei, mgei, mgei. Mtoto anaanza kuitumia hapa hapa. Chukua hapo, chukua, chukua kijana wangu, chukua. Eti tuweke hapo. Chukua mama kiongozi wa mtaa. Au sio? Hii hapa ni mchele special kwa ajili yako. Hii hapa ni mchele kama unavyoiona. Guys, hii hapa ni mchele kama unavyoona. Neno moja kwa mtu aliyejitolea kukununulia mchele.
Nashukuru sana, Mungu ambariki.
Ya, Mungu ambariki.
Sana.
Ule mama unaongea kama hujataka hivi ama ndo hali yako halisi?
Ndio nakuaga hivi.
Ndio nakuaga hivyo. Au sio? Kuna watu walikuwa comment wakasema kwa inatakiwa tuongee na wewe Kiruga. Vipi tuingie Kiruga ama vipi?
Mimi sijui Kibembe, najua kiangu Kiswahili.
Oh, kwa walivyosema tuongee Kiruga walikuwa wanakosea. Au sio? La kumalizia pia kuna mkaa, nadhani ushaiona.
Nimeshaiona.
Ya, ilifika asubuhi. Au sio? Na hapa kuna unga. Huu hapa ni unga wa sembe. Yaani hapa masuala ya stock kwanza achana nayo. Ni muda kama wa wiki nzima natumia si eti. Au sio? Chukua ni ya kwako, chukua. Ipokee. Isogeze tu kwa upande wako kabisa.
Sogeza, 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 sogeza.
Nashukuru sana, Mungu ambariki.
Au sio? Mungu awabariki maana ni wengi.
Awabariki wote.
Neno Mungu awabariki, sio ambariki.
Abariki wote waliojitolea.
Waliojitolea. Au sio? Swala kama na hili limekufikiaje kwanza watu walivyojitolea kukusupport nini na kuendelea?
Niliona sawa.
Uliona sawa kabisa.
Sawa.
Au sio? Hivi kwenye hii utumiaji wa hivi vitu kuna ndugu ambaye labda atasogea kwa niaba ya kutumia pamoja na wewe ama vipi?
Hapana.
Haitowezekana. Kwa nini?
Hata ninaweza mpa village yangu hapa.
Village wako au sio?
Sawa.
Vipi ikitokea mme wako amerudi kwa sababu umeona gharama imepungua, maana hapa gharama imepungua kwako labda kama mwezi mmoja, amerudi, utampokea ama vipi?
Hapana.
Kwa nini?
Sitampokea.
Hautampokea mume wako? Nani mume wako?
Sasa niache na watoto.
Kwa sababu ya kuacha na watoto ndo ukaona.
Aitimuka. Aitimuka. Yaani nikimbie, nitafanya. Nitakuza watoto mimi mwenyewe.
Utakuza watoto wewe peke yako. Hii hapa imekufikia, imekupa nguvu gani labda ya kulea watoto wako wewe peke yako?
Nitalea mimi mwenyewe.
Huyu mwenye ashakuwa, huyu mwingine kikua, nalea hivi.
Au sio?
Sawa.
Yeah. Nimeona mama yangu nisije mkono mtupu, maana mkono mtupu wa ulambwi. Nikawa natakiwa usukwe, watoto waende saluni, unaona? Ikanibidi niingie mfukoni, nimekuja na hela kidogo tu kwa niaba ya kwenda saluni. Nataka upendeze bana, wewe mtoto wa kike una watoto, inatakiwa watu wavulana wao wanakuita eti chukua kidogo, hii hapa ni shilingi 100,000 special kwa ajili yako.
Shukuru sana.
Au sio? Unatakiwa upendeze.
Sawa, nashukuru.
Kwa hiyo utaenda saluni lini?
Utasukwa.
Nitasukwa. Mwenyewe ngapi mdogo.
Nywele ziko wapi za kusuka?
Atanunua wigi.
Ama atashevu. Au sio? Mama kiongozi, sisi hapa ni wanamemba wa Sadi TV na tunaomba neno moja kwa watu waliojitolea kwa niaba ya kumsapoti, useme mtu wa jamii yako.
Yaani tunashukuru sana kwa yote mwenye alijitolea kumsaidia huyu mkina dada. Yaani tunashukuru sana, Mungu awabariki sana. Wamefanya kazi kubwa sana kwa kumsaidia huyu mkina dada.
Au sio? Yeah. Vipi ikitokea labda mme wake amerudi kwa niaba ya kuona labda zimepungua gharama, nyinyi kama jamii mtaamua kitu gani?
Wala hawezi kafika hapa, tutamfukuza.
Mtamfukuza. Kwa nini?
Tamfukuza.
Mtamfukuza. Au sio? Nimependa sana kwa muda ambao umeshiriki na sisi hapa.
Sawa, asante.
Au sio? Sister, la kumalizia, hapo kuna shilingi 100,000 na nikiangalia mazingira ya juu huwa inaboa, yani kama mvua inasumbua hivi. Kwa nitakuomba kama ungechukua balance ya 50,000 uwekeze labda kwenye masuala ya juu, na kwenye hiyo balance nyingine 50,000 ambayo itabaki nayo watoto watashiviwa, watasukwa, kama hivyo, ndo kama hivyo.
Lakini niko nasema hivi, hapa sio kushauziwa. Kwa hiyo kuko watu wengine wanitafuta hata sehemu ya kuishi.
Au sio? Wakutafutia sehemu ya kuishi. Mama kiongozi, je, ni ukweli ambapo anaishi hapa sio kwake?
Ndio, wameshapauza.
Kwa hiyo
Bidi mtafutie sehemu yenyewe atajengewa. Na maana hapa wameshauza hapa. Hana tena sehemu ya kukaa.
Kwa hiyo anatakiwa atafutie plot.
Plot.
Sio?
Na bamjengee.
Wamjengee nyumba. Sio? Mama, unapenda nyumba gani? Njanja ama nyumba gani?
Yote kama ya njanja nyie.
Ambao unapendelea sana lakini.
Napendaga mtu wa njanja.
Njanja.
Isinyeshe.
Hutaki kunyeshewa.
Sipate kunyeshewa mimi.
Kwa hata tukiweka nyasi
Kuwezeka, bati.
Napenda yangu bati, hakuna kuwezeka kila siku kuwezeka hapana, napenda yangu bati nikale.
Ukae. Au sio? Nimependa sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru.
Naona anaimaliza, mpe ya pili. Mama, gea ya pili. Naona kama anaimaliza. Eti
Acha.
Au sio? Bana, Sadi TV ni nyumbani, Sadi TV ni sehemu yenye mafanikio, Sadi TV ni sehemu yenye msaada, Sadi TV ni sehemu yenye huruma. Bana, wekeza muda kwenye Sadi TV. Kama una uhitaji wa msaada tupigie, na kama unahitaji kumtolea mtu msaada tutoe namba yetu hapo kwenye video. Kama ushatuma hela sehemu nyingine, sisi hatufahamu hilo. Sisi tunalolifahamu namba ipo kwenye video, tutakuwekea namba, toa msaada kwenye hiyo namba. Lakini ukiomba namba kwenye comment hatutumi namba. Maana ukiwa mtazamaji utaona namba kwenye video. Hapa Sadi TV, subscribe, like your comment kwa kuweza kupata update zetu. Atupoi, atuboi. Niite kabrandi kadogo to over ziara. Behind the camera si mwingine ni director Chat. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.